Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza. Nimesema kupona magonjwa ya kichawi. Kuna magonjwa yale mtu anayoumwa hayawezi kupona. Kwanza lazima tukubaliane kuna aina nyingi ya magonjwa. Kuna magonjwa ya kichawi, kuna magonjwa ambayo ni kawaida kwa binadamu. Kuna ugonjwa unapokuwa kwenye ibada, ninaposema magonjwa ya kichawi au kupona magonjwa, magonjwa yanayopona kanisani ni yale ambayo mtu anawekewa na wachawi au kwa lugha nyingine utumie kwa kurogwa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kanisani magonjwa yanayopona ni yale ambayo mtu anarogwa, anawekewa na wachawi. Kwa mfano, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anamwambia mganga, nimekuja, nataka huyu mama aumwe, nataka huyu mama aumwe tumbo, ahangaike muda mrefu, nataka sitembee. Sasa wewe huyo mganga kishatoa dawa, atampa dawa, lazima atampa dawa, atamwambia haya sasa chukua, nenda nyumbani, ongea hivi na hivi, utakapomaliza yule mama ataumwa miguu. Sasa yule mtu akitoka kwa mganga wa kienyeji, akitoka tu sasa anaenda nyumbani, anaanza kufanya kama ambavyo mganga amemwelekeza. Akimaliza pale, wewe unakuwa hauna habari yoyote. Eizi unakuta umelala au unakuta huko kazini, unashangaa unaanza kuumwa ghafla. Unaelewa vizuri? Sasa ukimaliza pale, baada ya wewe kuwa umeumwa, ukija kanisani, wewe unaumwa, ila aliyesababisha ni mtu ambaye ameenda kwa mganga. Ukifika kanisani, wewe ukiombewa lazima upone. Kwa sababu gani? Wachawi au waganga nguvu wanazotumia ni tofauti na ambazo sisi tunazitumia kanisani. Unaelewa vizuri? Sisi kanisani tunatumia jina la Yesu. Ina maana tukisema kwa jina la Yesu upone, unapona. Ila mganga naye akisema maneno yake kwa uchawi wake lazima yakupate. Ina maana unapokuja kanisani tukisema kwa jina la Yesu unapona. Kwa sababu gani? Jina la Yesu anayekufanya upone sio mtu kanisani. Anayekufanya upone sio mchungaji kanisani, hapana. Anayekufanya upone, jambo la kwanza ni wewe mwenyewe. Unaelewa vizuri? Kupona kwako kunaanzia ndani ya moyo wako. Unapokuja kanisani, jambo la kwanza unaweka matamanio kwenye moyo wako. Unasema mimi naenda kanisani. Unapokuwa unaenda kanisani, njiani usiseme hautapona. Tunaelewana vizuri? Na ukiwa umekaa hivi kwenye ibada hii, usianze kujadili mambo tofauti, hautapona. Wewe ukiwa kwenye ibada kama hivi, sema moyoni mwako, leo nimekuja kupona. Pale kuwaza kwako tu au kuongea kwako tu, tayari Mungu ameshakuponya. Unaelewa vizuri? Kuna yule mwanamke kwenye Biblia, kwenye Mathayo alisema hivi, mimi tu naomba tu, naomba. Alimwambiaje Yesu? Alimwambia naomba tu, sema neno lolote tu hapa, sio lazima tuende nyumbani kwangu. Sema tu neno lolote, najua mjakazi wangu atapona kule kule aliko, kwa neno lako tu. Unaelewa vizuri? Ina maana ili upone inahitaji imani yako iamke ndani ya moyo wako. Unaweza ukaombewa sana mpaka na manabii au na maprofesa, unaweza ukaombewa usipone. Kwa sababu gani? Kupona kwako kunatokea ndani ya moyo wako. Wewe mwenyewe ukiamua upone, unapona. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna wengine wanakuja kanisani, wanakuja wameelekeza macho moja kwa moja kwa mchungaji. Mwingine anakuja kanisani, anakuja ameelekeza kila kitu, mawazo ameweka kwa mchungaji kwamba mimi nikimuona mchungaji nitapona. Hapana. Unaweza ukamuona mchungaji usipone, kwa sababu yule anakutamkia maneno. Sasa yale maneno anayokutamkia wewe yakija kwako wewe unatakiwa uyapokee, useme amina, imeshakuwa. Unaelewa vizuri? Usitegemee akili ya mtu. Kupona kwako kunaanzia ndani ya moyo wako. Naomba tufungue sasa kitabu cha pale pale nilipokuambia, fungua Wafalme wa Pili sura 20 mstari wa kwanza. Naomba tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Siku hizo Hezekia akaugua. Akafanya nini? Akaugua. Akawa katika hali ya kufa. Unaelewa vizuri? Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa. Unajua hali ya kufa ni nini? Ina maana kuna wakati mwingine mtu unaugua sana mpaka ikafikia hatua mpaka ndugu anakutenga, mpaka marafiki wanakukimbia, mpaka na mume wako anakukimbia.
Wewe sasa hivi wewe mume wako sana kupenda kwa sababu hauumwi, ni mzima. Ili ujue mume wako anakupenda ni ile siku utakayoumwa. Huwezi kutembea, huwezi kusema chochote, huwezi kufanya kazi. Na muda mwingine huko kitandani kila kitu unafanyia pale pale kitandani. Hapo ndo utaelewa mume wako anakupenda. Unaelewa vizuri? Ina maana pale unapougua ndipo unagundua na aina ya watu wa kuishi nao wakoje. Unaelewa vizuri? Anayekuja kwako anakuchekea na wewe unamchekea, usimwamini sana. Subiria kumuona yule atakayekuja kukuchekea wakati wa shida au wakati wa kuugua kwako. Huyo ndo atakuwa sahihi kwako. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufanya nini? Ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamwijia akamwambia. Akamwambiaje? Bwana asema. Akamwambia Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Unaelewa vizuri? Nabii alikuja akamwambia Hezekia, Bwana Mungu amesema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako. Anapomwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, anamaanisha tengeneza mahusiano yako wewe na Mungu. Unaelewa vizuri? Jambo la kwanza, Hezekia alikuwa anaumwa, alikuwa amekaribia kufa kabisa, ila akatokea na nabii akamwambia tengeneza mambo yako, maana unaweza ukafa muda wote. Alikuwa anamaanisha nini? Jitakase, omba rehema, kuna mahali umekosea, acha dhambi, acha kuua, acha uongo, acha kuzini, acha kulewa, acha uchawi. Ndio kutengeneza mambo ya nyumba yake. Kwa hiyo Biblia inaposema akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yake, sio nyumba kabisa aliyokuwa amejenga, hapana. Ni kutengeneza mambo yake mwenyewe kwenye moyo wake ili apone. Unaelewa vizuri? Haya, baada ya kuwa ameambiwa hivyo alifanyaje? Naomba tusome sasa Hezekia alifanyaje baada ya kuwa ameambiwa hivyo? Twende mstari wa pili. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana akasema. Unaelewa vizuri? Baada ya Hezekia kuwa ameambiwa hivyo, alipokuwa tu ameambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, Hezekia jambo la kwanza alifanyaje? Akaelekeza macho yake ukutani akamwomba Bwana. Unaelewa vizuri? Aliomba nini? Hakuomba gari, hakuomba utajiri, hakuomba hela, hakuomba nguo. Unaelewa vizuri? Aliomba nini? Tuangalie aliomba nini. Twende sasa mstari wa 3, akasemaje? Nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Unaelewa? Alifanya nini? Aliomba sana mpaka akawa analia. Ina maana alipokuwa analia, kwenye kulia kwake kuna mambo alikuwa anayazungumza katika kulia. Ni sawa na kuomba rehema. Kuna wakati mwingine unahitaji wewe uchukue nafasi sehemu moja, sehemu yako, ulie, umlilie Mungu. Kulia sio kwamba wewe hauna akili. Kwani Hezekia alikuwa hana akili? Alikuwa ni mtu mzima, ila ilibidi alie kwa sababu alikumbuka ameambiwa atengeneze mambo yake. Ina maana akaingia, akajigeuza, akaelekeza macho yake ukutani, akaanza kupiga magoti, akaanza kumlilia Bwana. Biblia inasema Hezekia akamwambia Mungu, tazama, kumbuka ni mangapi nimekutendea, kumbuka ni mangapi nimekufanyia, nimefagia kanisani, nilitoa sadaka, niliimba wana wa Asafu, nilicheza shawazi, niliimba kwaya, nimejenga nyumba yako. Akaanza kuwa analia wewe. Baada ya kulia Mungu alifanyaje? Naomba sasa tuendelee hapo tuone Mungu alifanyaje. Twende mstari wa 4. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, eneo la Bwana, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama nitakuponya, siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Unaelewa? Pigie Yesu makofi makubwa sana. Unaelewa vizuri? Baada ya kuwa Hezekia amelia wewe, Amegaragara. Kuna muda mwingine na wewe garagara kanisani, elekeza macho yako ukutani, lia, lia unavyoweza, Mungu atakusikia. Hezekia alilia, akapiga magoti, akaomba sana. Baada ya hapo Mungu akasema hivi, nenda kamwambie Hezekia, nimesikia maombi yake, nimesikia kilio chake, mwambie hivi atapona hivi karibuni. Na mimi nataka nikwambie kwenye ibada ya leo, wewe uliyekuja hapa, Mungu amesikia kilio cha maombi yako. Leo Bwana amesikia maombi yako, nasema utapona leo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Ugonjwa wowote ulionikamata napona leo. Rudia tena, sema napona leo. Unaelewa vizuri?